Naitwa Pwereza, naishi Mbagala, Dar es Salaam. Unajua kuna kitu ambacho nilishawahi kukumbana nacho kwenye hizi nyumba za kupanga. Wakati nimepanga pale, nilikutana na dada moja ambaye na yeye alikuwa amepanga pale. Yeye alikuwa ameolewa. Sasa yule dada alitokea kunipenda sana, na ilifika muda akanifata. Alivyonifata akaniambia, bwana, mimi nimekupenda sana, ninaomba nianze mahusiano na wewe. Nikasema hapana, huwezi kuanza mahusiano na mimi wakati wewe ni mke wa mtu. Yule dada akasema mimi nimekupenda sana. Nikamwambia bwana, wewe ni mke wa mtu na tumekutana hapa wote tumepanga. Kwa hiyo mimi sitaki migogoro na watu. Na kama unavyojua siku zote mke wa mtu ni sumu. Basi yule dada akachukia sana mimi kukataa kwamba kwa nini sijamkubali ombi lake la yeye kunipenda mimi. Yule dada alichukia sana. Alipochukia nikamuita nikasema, dada, naomba usichukie sana kwa sababu mimi kukukataa wewe. Nimekukataa wewe kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Akaniambia hapana, hata kama mimi ni mke wa mtu lakini usichukie sana mimi kukupenda wewe. Nikasema basi sawa, naomba utafute siku ili mimi niweze kukaa na wewe tuweze kuzungumza na unipe sababu ambazo zinakufanya wewe unipende mimi. Akaniambia sawa, haina shida. Baada hapo zikapita kama siku mbili, yule dada akanifata akaniambia, uliniambia kwamba nitafute siku nikuite ili niweze kukaa na wewe tuzungumze sababu ambazo zimenifanya mimi nikupende. Nikasema sawa, basi leo tuzungumze. Akaniambia, mimi bwana, sababu ambayo mimi nimekupenda wewe, sababu ya kwanza kabisa wewe ni mtulivu, lakini pia ni mtu ambaye haujihusishi na mambo ya vilevi, kulewa. Nikasema sawa, hiyo ndio sababu kuu? Akaniambia ndiyo. Nikamwambia kwa nini umesema mimi silewi na unajuaje? Akaniambia mimi ninajua kwa sababu mume wangu niliye naye ni mlevi sana, analewa sana, anaenda kwenye makasino makubwa kwa usiku, anarudi amelewa. Kwa hiyo napata shida sana, na ndio maana nimetokea kukupenda wewe jinsi ulivyo. Nikasema dada, wewe ni mke wa mtu na umenipenda mimi, na unajua siku zote usimwache mmeo kwa sababu ya ulevi, na usimwache mtu yoyote ambaye unampenda kwa sababu ya tabia zake. Wewe angalia upendo, hizo tabia mtavumiliana ndani kwa ndani. Akaniambia hapana, mimi nimetokea kukupenda wewe, ninaomba tukae chini tuzungumze mara moja, tuliziane na unipokee. Baada ya hapo tuanze mahusiano mara moja. Nikamwambia hapana. Yule dada akaniambia sijalizika na majibu yako. Nikamwambia nakupa siku mbili, kama hujalizika na majibu yangu basi mimi nakupa siku mbili tuweze kukaa tena chini tuzungumze. Baada hapo nikampa siku mbili, zilivyoisha akanifuata, mkaka, nimekuja tena, bado mimi na haja na wewe na naomba tuwe katika mahusiano na wewe kwa sababu napata shida sana kwa yule mwanaume ambaye nipo naye. Nikamwambia okay, basi naomba uwe mvumilivu kwa sababu hili ni swala zito sana. Ungekuwa wewe sio mke wa mtu ningekupokea kiurahisi sana kwa sababu mimi mwenyewe niko single. Sasa naomba ile swala tuende nalo taratibu. Wakati naongea vile, yule dada akanikumbatia kwa nguvu sana. Kwa aliponikumbatia vile na kunishikashika, basi nikaona mtu kalegea. Baada ya hapo sasa.
Asante
Kwa kuichagua PTVTANZANIA.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!